Yao yao Arkibish basi maridadi, on another session, on another video, on another burudani kabisa. Arkibish basi karibu zaidi kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV, kipindi hewani ni Profile. Na hapa basi kwa utangulizi na ma introduction, nadhani umeweza kumfahamu mtu ambaye Arkibishi anakwenda kuweza kuongelewa hapa. Arkibishi huyu anafahamika zaidi kwa jina la Rajabu Abdul Kali aka Bwana Harmonize. Sasa huyu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ile ya mziki, ama tunasema mziki wao ule mzuri kabisa wa Bongo Flava. Basi ni miongoni mwa wasanii ambao wamezidi kuwa vimoda, ama tunasema ni watu na ambao wamezidi kuwa hawakamatiki, hawashikiki. Sasa huyu kwa majina anaitwa Rajabu Abdul Kahali, ni moja kati ya msanii ambaye ni mashuhuri zaidi, lakini pia ni maarufu. Ameweza kuzaliwa mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 1991 sehemu ambayo inaitwa Mtwara aka sehemu ambayo basi panaitwa Mtwara. Unaweza kusema Mtwara, sehemu ambayo kuna samaki mchanga. Kule huwa tunakulaga samaki mchanga. Kuna kipindi niliendaga kule kutembelea rafiki yangu, sasa akaniambia karibu samaki mchanga. Mimi nikamuuliza samaki mchanga ndo nini? Na nyinyi ni wa Makonde, samaki mchanga ni nini? Basi huwezi amini Arkibishi Maridadi, nilikaribishwa na kitu ambayo inaitwa ubwabwa na panya. Hiyo ndo samaki mchanga aka panya. Sasa Arkibishi, hayo ni masuala ya huko utamaduni wa Mtwara. Basi kule baadhi ya watu panya basi ni mboga ama ni mboga nzuri. Arkibishi, basi moja kwa moja tuweze kuendelea kufahamu kuhusiana na starring huyu ambaye anafahamika kama vile Harmonize. Sasa huyu ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri, lakini pia ameweza kutoka chini ya mikono ya msanii maarufu, lakini pia na starring mkubwa ambaye anafanya vizuri zaidi katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Sasa huyu ni msanii na ambaye basi aliweza kumtengeneza kijana wetu huyu. Kabla hajakuwa Harmonize alikuwa anaitwa Rajabu, basi moja kwa moja akamtengeneza na kuweza kuwa Harmonize ambaye mpaka leo hii basi ukisikia yao yao basi unajua ya kwamba ni kiumbe mwenyewe huyu aitwaye Harmonize. Sasa basi ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutoka kwenye record label ile ya WCB, lakini pia waliweza kufanya baadhi ya kazi za sanaa kupitia record label hiyo, na hadi pale ilivyoweza kufika tamati basi ya kwamba msanii huyu anahitaji kuweza kutamatisha moja kati ya mkataba wake na aweze kwenda kujisimamia mwenyewe. Na hii ni baada basi ya kuweza kutengeneza mabilioni ya pesa ama pesa ambazo zilikuwa ni mingi zaidi. Akaona ya kwamba sasa ameweza kukua. Na nakumbuka nilimwambia Harmonize, embu baki hapo hapo WCB, kwa sababu ukisema utoke kitu kitaumana. Akasema unajua mimi nimeshakuwa mkubwa, kwa hiyo sasa inatakiwa niweze nikajitegemee zaidi. Na mimi basi nikaona Arkibishi imeweza kukaa pozi tena pozi kabisa, yani imeweza kukaa maridadi, basi ni vizuri zaidi. Mtoto akisha kuwa basi mpe jembe aweze kwenda kuanzisha maisha, na hii itakuwa imekaa vizuri zaidi. Na ndipo kwa msanii wetu Harmonize ndipo akaweza kuamua kuweza kwenda kujisimamia mwenyewe, ingawa anasema ya kwamba alikutana na maswahibu, ingawa hatuna namna ya kuweza kuthibitisha sasa, lakini basi utaweza kujionea kwenye mitandao yaliyokuwa yakiweza kuendelea zaidi. Huyu ni msanii ambaye basi elimu yake ameweza kupata moja kati ya elimu ya muhimu zaidi katika shule zile za msingi, lakini pia na sekondari, na mwisho wa siku basi aliweza kuamua kuweza kuachana na masuala ya kuendeleza na elimu yake hadi katika ile level ya sekondari na aweze kufanya masuala haya ya mziki, na ndipo basi aliweza kuamua kuweza kujiunga na baadhi ya watu ambao walikuwa basi wakifanya kazi hizo za mziki mitaani huku na kule, lakini bado aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walianza na shughuli ya kuweza kuuzauza vitu mtaani, mfano kama vile nguo nguo, akiwa kama vile machinga. Na hii ni kitu ambayo basi ni stori yake iliweza kuanza huko.
Na ni kitu ambayo basi imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha. Basi moja kwa moja ilipofika mwaka 2011 na ndipo basi aliweza kuamua na kuingia moja kwa moja kwenye gemu hii ya mziki, akizidi kupambania huko na kule, na ndipo basi Arikibishi Mungu nisaidie akaweza kukutana na moja kati ya stari mkubwa ambaye alikuwa akiweza kutumbuiza sehemu ambayo ilikuwa inafahamika kama Da Plaza. Si basi moja kwa moja aliweza kukutana na msanii aitwaye Diamond Platnumz, na ndipo basi kipaji chake hichi akaweza kukionyesha pale, na ndipo basi ikawa ni mwanzo wake mzuri, na ndipo akaweza kuanza kwa kuachia nyimbo yake ya kwanza kabisa na msanii Diamond Platnumz ili aweze kumtambulisha vizuri, inayoitwa Bado Bado. Basi ikawa ni moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kumtambulisha vizuri, lakini pia baada ya hapo zikafata nyimbo nyingi sana kama vile Matatizo Atarudi, lakini pia kuna nyimbo nyingi kadha wa kadha aliweza kuzitoa akiwa pale chini ya record label basi ya WCB, na ndipo alipokuja kuona ya kwamba basi ameshakuwa msanii mkubwa, anahitaji kuweza kwenda kujitegemea zaidi, na ndipo akajiunga na moja kati ya meneja ambaye basi anaweza kusimamia, lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Naye huyu ni starring mkubwa ambaye pia anamiliki moja kati ya station kubwa ya redio Mwanza, jijini Mwanza, naye anaitwa Jembe ni Jembe ama aka Jembe. Moja kwa moja wakaweza kujiunga kwa pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba basi msanii huyu anaweza kusimama na kuendeleza karia yake ya mziki ama kuendelea na mziki wake akiwa katika record label ambayo inaitwa Konde Gang. Sasa Arikibishi basi hii imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha, na ndipo basi akaweza kuanza kuachia magoma ama tunasema moja kati ya ngoma kubwa ambazo zilianza kufanya vizuri kama vile nyimbo Kushoto Kulia, Haunisumbui, sijui Haunistui, lakini pia na vigongo vingi ambavyo viliweza kufanya vizuri na makolabo mbalimbali ambayo aliweza kuyafanya. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ambayo aliweza kuianzisha, na mwisho wa siku record label hiyo ya Konde Gang ikaweza kusimama na ikawa imara zaidi. Basi wakaona ya kwamba wana nguvu za kutosha, wakaona si vizuri waende peke yao ama Harmonize aendelee kubaki peke yake. Akaamua basi kuweza kujiunga na moja kati ya vijana wenzake waliofahamika kwa majina maarufu na mastaring wakubwa zaidi wanaotetemesha, lakini pia wanaofanya vizuri katika game ya mziki kama vile msanii Angela, lakini pia kuna msanii Ibra. Huyu ndiye aliyekuwa kimoda wa kwanza kuweza kusainiwa pale Konde Gang, lakini pia akafuatia Angela, lakini pia wakafuatia wasanii wengine kama vile Kili, lakini pia Chidi pamoja na msanii ambaye alikuwa yuko pale kwa muda mrefu ama kwa kitambo kidogo, ambaye aliweza kujiunga naye aliyekuwa anaitwa Country Boy ama Country Wizzy. Sasa wakaweza kujiunga pale kwa pamoja ili kuhakikisha basi mambo yanakwenda vizuri. Arikibishi, ingawa na wao baadhi mmoja wao aitwaye basi Country Boy aliamua kuweza kujiungua na kwenda kufanya mziki wake peke yake. Sasa Arikibishi basi hii imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wameweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana kupeleka mbali mziki huu wa Bongo Flava kimataifa zaidi, lakini pia kuweza kuwashika wasanii wengine ambao walikuwa wanahitaji kuweza kushikwa mkono na waweze kuendelea na gemu hii ya mziki. Sasa na ilipofika mwaka 2016, hapa tunarudi nyuma kidogo, basi Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao aliweza kushiriki kwenye moja kati ya tuzo ambazo aliweza kushinda ambazo zinafahamika kama vile Best African Newcomer, na hichi ni kipengele ambacho aliweza kushinda kwenye tuzo ambazo ziliweza kuandaliwa na WhatsApp Africa Awards, basi akaweza kushinda. Lakini pia kwa mwaka huo huo 2016 aliweza pia kushinda tuzo ambayo pia ni ya Best Newcomer ambayo iliweza kuandaliwa na African Music Magazine Awards. Akaweza kuchukua tuzo hiyo, na hii ikaweza kudhihirisha kwamba ni msanii ambaye ni kimoda, ni starring ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye ni mkubwa. Arikibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Na basi kwa mwaka huo huo 2016 basi aliweza kushinda moja kati ya tuzo katika kipengele kile cha Best New Artist, tuzo ambayo iliweza kuandaliwa na African Entertainment Awards. Sasa kwa hiyo aliweza kuchukua tuzo hii na hii ikazidi kumfanya azidi kung'ara, lakini pia azidi kuonekana zaidi na azidi kuwa msanii ambaye ni mkubwa zaidi, ambaye anazidi kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia aliweza kupitia kwenye mahusiano mbalimbali na wasanii na mastari wakubwa kama vile Jacqueline Wolper, lakini pia Sara, lakini pia akaweza kukutana na Brianna, lakini pia Kajala. Basi na mwisho wa siku ndo hao wako pamoja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa basi Harmonize ni moja kati ya msanii mashuhuri ambaye basi anafanya vizuri kwenye tasnia hii ya mziki, ingawa historia yake basi imeweza kutawaliwa na mengi mazuri, lakini pia na mengi ambayo basi yamezidi kumfanya azidi kuwa kimoda, yani azidi kuwa jeshi kama jinsi ambavyo anajiita. Sasa Ali Kibishi hii imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha. Basi huyu ni msanii na ambaye anazidi kuweza kufanya vizuri, lakini pia utaweza kukumbuka ya kwamba mwaka 2016 ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kuachia kibao ambacho kilizidi kufanya vizuri, na hii ikazidi kumpatia fursa kubwa ya kuweza kukutana hadi na waheshimiwa ama tunasema watu wazito wa ngazi za juu, na Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa akijulikana kwa jina alimaarufu na mashuhuri zaidi, Mungu amlaze sehemu pema peponi, amen, RIP, rest in peace, Dr. Mheshimiwa aitwaye Magufuli, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Basi moja kwa moja akaweza kuona ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa, lakini pia anafaa kuweza kuingia kwenye moja kati ya kiti cha ubunge, na akaweza kumwambia kwamba ingefaa zaidi Harmonize ukaweza kuingia kwenye masuala mazima ya ubunge. Lakini msanii huyu kwa sababu ndo hivyo tayari yuko kwenye gemu hii ya mziki, basi aliweza kumjibu ya kwamba hili swala nalifikiria ama itapendeza zaidi nikiweza kuchukua swala kama hili. Sasa basi hata rais mwenyewe mheshimiwa basi aliweza kuweza kuona ya kwamba Harmonize ni msanii ambaye yuko vizuri, na ndipo moja kati ya kibao chake ambacho kiliweza kufanya vizuri mwaka 2016 kiitwacho Kwangwaru akaweza kukifanyia remix, basi akaweza kumuimba Dr. John Pombe Magufuli mle akiweza kusifia makubwa ambayo alikuwa ameweza kuyafanya. Ali Kibishi basi hii iliweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha, na hii ikazidi kuweza kudhihirisha vizuri ya kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao basi wana ushawishi mkubwa hata katika ngazi kubwa za serikali. Lakini licha ya hivyo, huyu ni msanii ambaye alishawahi kushiriki, lakini pia alishawahi kuwa ni miongoni mwa mabalozi wazuri zaidi wa makampuni ya Twist ama wanaofahamika kama vile Sayona. Sasa basi aliweza kusimamia ubalozi kwa muda wa takribani kama miaka miwili hivi ama mwaka mmoja hivi kwenye ubalozi na kampuni hiyo ya Sayona Twist. Moja kwa moja aliweza kuwa balozi, lakini pia na kampuni ya CRDB, basi akiwa ameweza kuingia kwenye record label yake mpya ambayo yeye alikuwa ni CEO ama rais wa record label hiyo ya Konde Gang. Basi utaweza kuona Ali Kibishi ni kitu ambayo imeweza kukaa maridadi pozi tena pozi kibisha, na hii ni kitu ambayo basi iliweza kumfanya Harmonize azidi kusimama na azidi kuwa vizuri zaidi, na ndipo alivyoweza kuachia baadhi ya album zake ambazo zilikuwa zinafahamika kama vile High School, lakini pia na album nyingine ambazo alikuwa ameweza kuzifanya katika record label hiyo ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Sasa Ali Kibishi basi hii imeweza kukaa maridadi tena pozi pozi kibisha. Mimi nikutakie kila laheri, niseme sina la ziada, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nami na kunipa masikio yako mawili, kama sio matatu ama kama sio sikio moja, basi mimi niseme asante na Mungu akubariki sana. Endelea kututegea sikio, lakini pia endelea kutufuatilia zaidi kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani Profile. Hapa utakuwa ukipata unyama, lakini pia utazidi kupata update kuhusiana na wasanii wakubwa ambao pia wamezidi kufanya vizuri nchini Tanzania, lakini pia na nchi za nje zaidi. Nikushukuru, niseme bye bye, let me sign out right now. Once again, once another time, another beautiful moment, another beautiful healthy, another beautiful video. Thank you and let me say goodbye.